Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Wiki hii Ijumaa ya Novemba 11, rapper The Late Takeoff ataagwa ATL Atlanta, eneo ambalo anatokea, na shughuli hiyo itafanyika katika uwanja wa State Farm Arena ambao una uwezo wa kubeba watu 20,000, na hapa marafiki, familia, lakini pia mafans watapata nafasi ya kujumuika kwa pamoja na kuweza kumuaga kabla ya shughuli za mazishi kufanyika. Na hili ni tukio ambalo litachukua nafasi kwa rapa huyu ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 28, ikiwa ni chini ya wiki 2 tangu tukio lenyewe kufanyika Novemba mosi, ambapo alishambuliwa kwa kupigwa na risasi huko Houston, Texas. Jambo jingine kuhusiana na tukio hili ni kuwa rapper Drake wiki hii siku ya Ijumaa, yani tarehe hiyo hiyo ambayo Takeoff ataagwa, ndio siku pia ambayo alitakiwa kufanya performance Apollo Theater, eneo ambalo lina uwezo kubeba watu 1500 pekee. Lakini taarifa mpya ambayo amekwisha kuthibitisha rapper Drake mwenyewe ni kuwa ameamua kuisitisha ama kuisogeza mbele show hiyo pale Apollo ili kutoa nafasi kwa siku hiyo rapper Takeoff kuweza kupewa heshima zake za mwisho kwa mashabiki, familia na hata marafiki. So amesogeza mbele tarehe ya performance ambayo itafanyika Disemba 6 na Disemba 7 New York Apollo Theater. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumuhusu rapper Takeoff aliyekuwa memba wa kundi la Migos. Hapa ni SNS Media.